Asante sana. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage atafuatiwa na Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate. Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shangai ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kunipa nafasi ya kuchangia katika Ofisi ya Rais Menejiment ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kunipa nafasi ya kusimama. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa usimamizi mzuri wa serikali yake yote mpaka tunaona jinsi ambavyo wizara hii inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Pia Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Deo kwa kazi nzuri sana wakishirikiana na watendaji wote wa wizara husika katika kufanikisha malengo ya kuboresha utumishi huu wa umma. Mheshimiwa Spika, jukumu kubwa ambalo ofisi hii inalo ni kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unaendelea kuzingatia swala zima la misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora ni kufanya kazi kuzingatia sheria, sera na taratibu mbalimbali walizojiwekea. Mheshimiwa Spika, sitatofautiana na wenzangu wengi walionitangulia. Serikali ya awamu ya sita katika mwaka huu tunaomaliza imeonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kuboresha maslahi ya Watanzania ambao ni watumishi wa umma. Naepuka kurudia vyote ambavyo wamesema wenzangu kwa habari ya mishahara, upandishaji madaraja, kufuta kodi ya bodi ya elimu ya juu kwenye mishahara yetu, kufuta kodi ya mshahara mpaka 8% kupunguza, mambo kadha wa kadha. Lakini Mheshimiwa Spika, swala zima la upandishaji wa madaraja wamevunja rekodi Mheshimiwa. Wamevunja rekodi kwa maana ya mambo yote ambayo ameahidi Mheshimiwa Rais kwenye mwaka huu uliopita kupitia bajeti yake kwa asilimia kubwa sana yametekelezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote mazuri yaliyotekelezeka, tunaendelea kutambua hali tete ya uchumi duniani unavyokwenda pamoja na adha mbalimbali za kivita, Mheshimiwa Spika. Lakini pamoja na mambo yote haya tunatambua kuanguka au anguko la kiuchumi katika sehemu mbalimbali duniani. Lakini pamoja na mambo yote haya, Mheshimiwa Spika, watumishi wa nchi yetu bado wanaendelea kuomba swala zima la upandishwaji wa mshahara kulingana na pato letu, basi liendelee kuzingatiwa pale itakapowezekana, Mheshimiwa Spika. Na mishahara hii basi tunashauri au tunaomba itapopandishwa pale itapowezekana, basi iwe kama zamani, Mheshimiwa Spika, izingatie swala zima la living wage, yani mtu mshahara wake angalau umsaidie kupanga mwezi mzima, kula tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Sasa hivi mtumishi wa kawaida anapata mshahara mpaka tarehe 10, 15 umekwisha, Mheshimiwa Spika. Na hii inampelekea kumpa msongo wa mawazo, Mheshimiwa Spika, na hii inaletea magonjwa mbalimbali hasa yasiyoambukiza ambayo pia ni mtihani mkubwa kuyagharamia, japo tunaipongeza serikali kwa kujiandaa kuja na mfuko wa bima afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, katika utawala bora ni kusimamia swala zima la sheria, sera na taratibu walizojiwekea waajiri na watumishi, na hii pia inajielekeza katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Spika, kwamba serikali na Chama cha Mapinduzi inatambua umuhimu wa vyama vya wafanyakazi ili kuleta mahojiano kati ya waajiri pamoja na waajiriwa, kuboresha utumishi mahala pa kazi. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, kwa tunashauri wizara hii iendelee kusimamia kwa ukaribu Hii utawala bora kwa maana katika sehemu mbalimbali kati ya waajiri, ili wafanyakazi wawe na uhuru, Mheshimiwa Spika, wa kujiunga na vyama vyao bila vizuizi, lakini pia maslahi yao mbalimbali yaweze kuzingatiwa na kusimamiwa kupitia vyama vyao, Mheshimiwa Spika, kwani mtu mmoja mmoja sio rahisi kuhudumiwa. Kwa hivyo naomba wizara izingatie katika mahala pa kazi pote watumishi wawe na uhuru wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi na vyama viwe na uhuru, mabaraza yawe huru, Mheshimiwa, ili wafanyakazi waweze kufumuka na kueleza zile changamoto zao, kwa sababu hakuna sheria inamruhusu mfanyakazi mmoja atoke na kueleza changamoto yake. Hii inapelekea migomo ambayo sio halali, Mheshimiwa Spika, kwa sababu migomo, vyama vya wafanyakazi ndio pekee vinaruhusiwa kuendesha mgomo. Sasa kama wafanyakazi hawapati nafasi ya kueleza mambo yao kwenye vyama vya wafanyakazi, wataeleza wapi? Na vyama vya wafanyakazi vikipata tatizo vinapeleka kwenye tume ya usuluhishi, ikishindikana kwenye mahakama kuu kwenye kitengo cha kazi. Mahakama kuu kitengo cha kazi inaweza kusema sasa nendeni kwenye mgomo. Natoa mfano wa madereva Tanzania, Mheshimiwa Spika. Madereva wana changamoto zao mbalimbali. Na hivi ninavyozungumza na wewe kuna hatari ya mgomo. Lakini kwa sababu waajiri wengi wamekuwa hawapi uhuru vyama vya wafanyakazi kujadili mambo yao kwa utaratibu. Hii inapelekea watu wachache kuanzisha migomo kinyume cha utaratibu. Kwa hivyo ofisi hii inaishauri Mheshimiwa Spika, kupitia swala zima la utawala bora, basi isimamie masuala mazima ya wafanyakazi katika vyama vyao mahala pa kazi ili kuepusha misuguano. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali, awamu iliyopita imetoa ajira za kutosha na sasa ziko ajira karibia 30,000. Kwa upande wa idara ya afya, mgawanyo wa ajira umeshakwisha. Mimi nao document ajira ishagawanyika zote Wizara ya Afya. Ila na jambo moja nilisemea ambalo huwa na interest nalo na nitakuwa sijatenda haki nisiposema huko ndani. Mheshimiwa Spika, nimezungumzia sana swala la hospitali ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe. Mheshimiwa, nimesemea sana hili swala. Mbali ya upungufu wa watumishi, vifaa na kadhalika. Tunaishukuru serikali sasa imeongeza, imepanua hospitali. Swala zima la wagonjwa wa mahututi pamoja na magonjwa wa emergency department. Lakini katika mgawanyo huu Mheshimiwa Spika, hilo hospitali ya Mirembe haijapewa mtumishi hata mmoja. Ninashauri katika mgawanyo wa afya hebu warudie tena, kwa sababu wako wanaojitolea katika hospitali hii. Hii huduma ni nyeti. Watu wengi wakienda kwenye ajira, ikifika wakati wa kusoma wanaondoka wanasoma kozi nyingine, au specialize kwenye swala zima la afya ya akili. Lakini watu wanaojitolea wapo pale. Sasa ajira zimetoka, wameona pia Mirembe haijawa allocated. Kwa hiyo mimi nashauri kama wenzangu, swala zima la ajira tuliangalie kutokana na umuhimu wa sehemu husika. Mheshimiwa, kwa kumalizia kabisa ni swala zima la ajira ya waadhiri wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, tuko tunashauri, nilikuwa nashauri kama inawezekana sekretari ya ajira kama inawezekana kama zamani iachie sasa vyuo vya ajili, especially watu ambao ni academic staff. Wanaweza wakaenda kuajiri technical staff, lakini academic staff waachie, kwa sababu TCU inashauri angalau mtu mwenye GPA ya 3.5 aajiriwe, lakini sekretarieti ya ajira inasema 3.8. Kwa hiyo unakuta vyuo vya umma vinakosa watu ambao wamewatrain wenyewe na wanawafahamu, pamoja na kwamba na GPA hiyo, lakini wanafahamu kwamba uwezo wake ukoje. Angalau academic staff kama itawezekana, Mheshimiwa Spika, sekretarieti ya ajira iwachie basi vyuo waajiri wenyewe, Mheshimiwa Spika. Na pia ikiwezekana maprofesa wetu, Mheshimiwa Spika, kama inawezekana basi muda wa kustaafu uwe angalau miaka 60 ili wapewe mikataba baadaye ya kuendelea. Watu hawa ni watu wazima, lakini wana experience kubwa na wameona mengi, sio rahisi kukosea. Tunawahitaji kwenye vyuo, Mheshimiwa, katika uboreshaji wa kupata Watanzania ambao wana ujuzi wa kutosha, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema machache hayo,
Mheshimiwa Dr. Kaijage, kuna Mheshimiwa Dr. Paulina Nahato, naona umesimama. Ni taarifa, utaratibu ama washa kisemeo.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba academic staff ambao wanafundisha Umri wao wa kustaafu ni miaka 65 na sio 60. Asante.
Mheshimiwa Dr. Kaijage, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei. Nilikuwa namaanisha kwamba nilikuwa na shauri kama itawezekana wastaafu at age ya 60 alafu waanze kupewa mikataba kuanzia 60 kwenda juu mpaka watapochoka wenyewe, kwa sababu ni watu muhimu sana na wana uzoefu na uelewa mkubwa. Mheshimiwa Spika, asante.
Sasa Mheshimiwa Kaijage, ngoja tuiweke vizuri.
Baada ya kusema hayo machache, naunga mkono hoja
Kwanza walikuwa wanastaafu miaka 60. Serikali ikapandisha mpaka miaka 65. Sasa kwa mchango wako unataka serikali irejeshe 60 alafu iwaachie mpaka huko mbele au ianzie hiyo 65 isogeze mbele?
ianzie 60 alafu waendelee mpaka watapochoka wenyewe kwa mikataba, lakini ndio wazo langu Mheshimiwa Spika.
Ni sawa. Mimi nilitaka tu niliweke sawa ili wewe umemwelewa huyo aliyekuwa anatoa taarifa. Kwa hiyo endelea na mchango wako mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Baada ya kusema machache, naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.